Raia wako salama na mali zao ziko salama. Tambua kuwa mmekuwa mkikabiliana na changamoto mbalimbali kubwa na ndogo katika utekelezaji wa majukumu yenu, moja ikiwa ni ukubwa wa nchi, wingi wa watu na rasilimali na vitendea kazi visivyoendana na ukubwa wa jukumu mliokuwa nalo. Hata hivyo, mmejitahidi kwa kadri ya uwezo wenu kuhakikisha kunakuwepo na amani na utulivu nchini. Nawapongeza kwa kudumisha mahusiano mazuri na raia. Jeshi la Polisi la Tanzania ni mfano wa kuigwa na wamekuja watu wengi kutoka nje kuja kujifunza dhana ya polisi jamii hapa kwetu. Ni kwa ajili hiyo mmeweza kukabiliana na uhalifu kwa mafanikio makubwa. Napongeza pia kwa namna ambavyo mmeweza kusimamia zoezi la kampeni ya uchaguzi mkuu vizuri. Mmetumia weledi mkubwa na mmejitahidi kadri ya uwezo wenu kulinda amani katika kipindi hiki cha kampeni. Kubakisha siku 4 za kufunga kampeni za uchaguzi mkuu, na tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa hali ni nzuri. Hakuna matukio ya uvunjifu wa amani ya kutisha katika kampeni za mwaka huu. Miaka iliyopita ilikuwa sijui watu wa aina hiyo walikuwaje, lakini mwaka huu unaonekana watu wamekuwa sampuli nyingine kabisa. Kuna utulivu, hakuna ugomvi, hakuna kusukumana. Kila mtu tu yuko kwenye jukwaa lake, anajinadi tu na kusema wenzake wote hawana maana ila yeye tu. Na kwamba Watanzania wakimwamini yeye, itakuwa ni nchi ya asali na maziwa. Ifungua bomba tu natoka asali. Maji ya kunawa, maziwa. Hayo tumeshasikia, lakini wakiendelea kusema hivyo ndio tunapotegemea waseme. Lakini kwenda kuzozana, kupigana. Kwa hiyo sasa iliyobakia mtihani wetu mkubwa ni kuhakikisha tu kwamba tunamaliza salama. Basi tukienda hivi, maana kampeni zimekwenda vizuri, tumalize salama, tusiwaruhusu watu wafanye vitendo vya kihuni, wakaharibu taratibu nzuri hizi za utaratibu uchaguzi uliokwenda, wakatutia dosari. Sasa hiyo kazi hiyo, umaliziaji ndio kazi yenu. Bado mmefanya vizuri huku IGP, lazima mmalizie vizuri. Lazima hakikishe kwamba mnamalizia vizuri. Na nyinyi mkisimama imara, hakuna mtu asiyeogopa. Lakini mkionyesha ulegevu tu, inawezekana, inawezekana, wanapenya mwenye mwanya huo.
Wakati mwingine tutafanya hivyo, lakini pale ambapo wale wachache ambao wanataka kutulazimisha tutumie shuruti, tutafanya hivyo na hatutakuwa na ajizi, kwa sababu hilo ni jukumu letu tulilopewa na sheria, na tutahakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake.
Lakini
Na aidha nikuhakikishie kwamba hatutamwonea mtu, lakini pia hatutampendelea mtu kwa nafasi yake yoyote aliyonayo. Sisi ni kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake na nchi inaendelea kuwa na amani na kuwa kisiwa cha amani kama ambavyo nchi za jirani na mataifa mengine yanakimbilia nchi yetu. Hilo tukuhakikishie Mheshimiwa Rais. Mwisho niungane na afande IGP Mangu kama alivyokuhakikishia kwamba vifaa hivi tulivyovipata na vingine vilivyopo tutahakikisha kwamba tunavitumia kwa uangalifu na utaratibu uliopo ili vilete tija, kwa sababu tunafahamu kwamba ni kodi za Watanzania zimetumika kupata magari haya na vifaa vingine. Hivyo ili ionekane kwamba tunakuwa na ile tunayoita thamani ya pesa, tutajitahidi kwamba tunasimamia kwa karibu kila mmoja kwa nafasi yake pale alipo kwenye himaya yake, kuhakikisha kwamba magari haya yanatumika na vitendea kazi vingine kwa maksudi yaliyokusudiwa na wala si vinginevyo. Mheshimiwa Rais, nimeambiwa nitoe tu neno la shukrani, nisikuchoshe kwa sababu najua ratiba zako zilikuwa ni nyingi. Itoshe tu kusema kwamba tunakushukuru kwa kutenga muda wako na kuja kuungana nasi katika tukio hili ambalo kama nilivyosema hapo awali limeacha historia ndani ya Jeshi la Polisi. Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Asante, tumpashie afande naibu IGP. Pasha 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 panda.